Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, mpenzi mtazamaji popote ulipo duniani, ni muda mwingine tena, wakati mwingine tena, pahala pengine tena, tunakutana katika kipindi chako pendwa kabisa cha Street Dawa, na leo tuko maeneo ya Kigamboni. Eneo hili hufahamika kwa jina Kibada, si mbali na daraja la Kigamboni. Kama ilivyo kawaida, kipindi chetu cha Street Dawa, unaulizwa swali, ni maswali mtaani. Unapojibu swali basi unapata zawadi, na unaposhindwa hauchapi, hauadhibiwi, isipokuwa unaelimishwa bure kabisa kupitia chaneli yako bora kabisa ya Kishki TV, nuru ya dini yako. Na swali letu la leo, mpenzi mtazamaji, linasema hivi: je, najua una hamu kwanza ya kufahamu, kwa hiyo kuwa makini kusikiliza. Je, kati ya rukuu na sijida ni wapi au ni sehemu gani mtu hunyoosha kidole cha shahada? Jibu lake ni kwamba kwenye rukuu haunyooshi kidole cha shahada, wala kwenye sijida haunyooshi kidole cha shahada. Na hilo ndilo litalokuwa jibu letu. Mimi na wewe mpenzi mtazamaji, popote ulipo duniani, tayari tushafahamu. Sasa tuungane kwa pamoja kujua, je, Waislamu wa hapa wanafahamu? Naam, hivi sasa tuanze kuungana nami mguu kwa mguu mpaka kwa Waislamu wa hapa. Maalim, Allahu Akbar. Assalamu alaikum.
Salamu.
Vipi hali?
Safi kabisa.
Naitwa Ismail Muhammad kutokea Kishki TV. Sijui mwenzangu anaitwa nani?
Mimi naitwa Mshehe Saleh.
Mshehe Swaleh, kipindi hewani ni Street Dawa.
Eh.
Maswali mtaani, unaulizwa swali, ukijibu unapata zawadi, ukishindwa bana mimi sichukui. Sawa bana?
Sawa sawa.
Kwanza wewe ni mwenyeji wa eneo hili?
Amna, mimi sio mwenyeji, mimi nimeshuka kwenye bajaji sasa hivi hapa.
Lakini uko hapa muda huu.
Sasa hivi kuna kazi naenda kufanya eh.
Kazi vipi? Mihangaiko?
Mihangaiko ndo kama hivi unavyoona hivi.
Haya, sasa swali letu la leo linasema hivi. Ukumbuke ukiweza bana unapata zawadi, na hapa ukiangalia huku mbele unatazamwa mpaka nyumbani wanakuona. Nyumbani wapi vile?
Tungi.
Nyumbani Tungi wanakuangalia live kabisa kupitia Kishki TV. Swali letu la leo linasema, kati ya rukuu na sijida ni wapi mtu hunyoosha kidole cha shahada?
Kwenye Sigida.
Kwenye sijida. Mpenzi mtazamaji, unaitwa bwana nani?
Mshehe Saleh.
Bana Mshehe Swaleh anasema kidole cha shahada kinanyooshwa kwenye sijida. Au nimekosea, si ndio hivyo?
Ndio hivyo hivyo eh.
Una uhakika bwana?
Na uhakika ndio.
Sure. Sasa kuna mtazamaji anakutazama hajui kama wewe unafahamu kwamba kidole kinanyooshwa kwenye sijida au yeye afahamu. Hebu mpe uhakika ili nitapokupa zawadi asianze kuona wivu.
Vipi sasa kwa ishara au kwa
Kwa ishara mimi najua unajua, lakini sehemu ya kunyooshea ni kwenye sijida, sio kwenye rukuu, si ndio? Sasa ndugu yangu, wewe unaenda msikitini?
Mimi naendaga.
Kwa hiyo ukisujudu pale chini ndo unanyosha kidole cha shahada.
Sasa ukishasujudu ukishaka kwenye sijida si ndio unaonyesha kidole cha shahada?
Sijida kwani unakaa una sujudu?
Sijida. Sijida unasujudu.
Sasa mimi nakupa siri. Hii siri utamwambia na mtoto wako nyumbani, sawa bana?
Sawa.
Kwenye rukuu, kwenye sijida kote mtu unyooshe kidole cha shahada. Kwenye sijida kuna ya kwake ya kusema, kwenye rukuu kuna ya kwake, isipokuwa shahada, kidole cha shahada unanyosha unapokaa tahiyatu. Kweli si kweli?
Kweli.
Kwa hiyo mimi nimepata au wewe?
Au umepata?
Basi nipongeze shekhe.
Nakupongeza.
Hata kama vipi nipe kofia hiyo.
Kofia si unaona ilivyochafuka hii kofia.
Basi hamna tabu. Endelea bana kuangalia Kishki TV.
Haya.
Na mpenzi mtazamaji, kama ulivyomsikia, na bado tunaendelea hapa maeneo ya Kibada. Sasa tunawafuata wakazi wengine. Salamu alaykum. Kwema? Mzima shekhe bana? Bana soge basi tukae wote bana. Bwana vipi hali?
Safi kabisa.
Naitwa Ismail Mohamed kutokea Kishki TV. Sijui mwenzangu unaitwa nani?
Naitwa Shabani Sadiki.
Shabani, unaangaliwa live hivi sasa kupitia Kishki TV. Na kipindi hewani ni Street Dawa.
Maswali mtaani. Unaulizwa swali, ukipata unapewa zawadi. Ukishindwa bana, mimi siondoke na bodaboda, sawa?
Sawa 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 sawa.
Sababu ni ya kwako sio ya kwangu, sawa? Isipokuwa ukishindwa tunaelimishana, sawa Sheikh?
Sahihi kabisa.
Swali letu linasema hivi: kati ya kwenye rukuu na kwenye sijida, wapi mtu hunyoosha kidole cha shahada?
Kwenye rukuu?
Na kwenye sijida wapi unanyoosha kidole cha shahada?
Hapana. Kwenye rukuu na sijida. Kwenye sijida.
Kwenye sijida. Mbona kama jibu lako uliamini bwana? Hebu tushuke kwanza, tushuke.
Inabidi nifikirie.
Shuke sasa labda
Hapana, haina shida, wewe kaa tu, haina shida.
nikaya. Mimi nilijua bana. Au jua kali, hebu chukua element lako.
Haina shida, haina
Chukua element bwana.
haina shida, wewe tuongee tu.
Chukua Kwa hiyo ni wapi? Ni kwenye sijida.
Sijida, naam.
Kwenye sijida. Hebu mwambie mtazamaji anayekutazama hivi sasa. Shahada, kidole cha shahada kinanyoshwa kwenye sijida.
Naam. Kwenye sijida, kidole cha shahada kinaonyeshwa kwenye sijida.
Unaitwa Bwana Shabani. Mpenzi mtazamaji, kama ulivyomsikia ndugu yangu Shabani hapa akiwa maeneo ya Kibada, anakuambia kwamba kidole kinanyooshwa kwenye sijida. Bana, sasa mimi jibu wewe umekosa. Sasa mimi nataka nikwambie jibu.
Sawa.
Lakini nataka nikwambie jibu bana, unipe zawadi ya bodaboda.
Sina uwezo huo bado.
Uislamu kupendana bana.
Ni sahihi kabisa.
Sasa jibu letu bana kwamba unaposujudu wala haunyoshi kidole cha shahada wala unaporukuu, isipokuwa kidole cha shahada kinanyoshwa unapokuwa kwenye tahiyatu, sawa bana?
Sahihi.
Au sivyo hivyo?
Ndivyo hivyo kabisa.
Sasa unamwambiaje kijana anayekutazama hivi sasa aliyopo nyumbani ambao ameghafilika kufuatilia mambo haya muhimu ya dini?
Swala la ibada ni muhimu sana. Nadhani kwanza binadamu si hapa tupo kwa muda tu tunapita. Kwa hiyo swala la ibada ni swala la muhimu sana.
Ndugu yetu Shabani anasema swala la ibada ni jambo muhimu hapa duniani tunapita. Haya bana, asante bana. Siku nyingine tutaonana. Ngoja tukamtazame pale shekha anauza kuku. Kuku kitu muhimu sana. Salamu alaikum. Vipi hali? Bana, kuku shingapi hapa? Bana, naruhusiwa kuwachokoza chokoza? Bana wenyewe hawa. Wewe unauza vitu vizuri shekha. Bana, sogea basi tukae wote. Sasa mimi naitwa Ismail Mohamed kutokea Kishki TV na kipindi hewani ni Street Dawa, maswali mtaani. Kwanza kabla hatujaendelea, shekh wangu wewe unaitwa nani?
Naitwa Rashidi Nasoro Ngatuma.
Rashidi Nasoro, mwenyeji wa hapa hapa?
Mi ni mkazi wa hapa ila mwenyeji wa Lindi, wilaya ya Liwale.
Liwale, ila uko hapa hapa. Sasa kipindi hewani ni Street Dawa, maswali mtaani. Unaulizwa swali, ukipata bana unapewa zawadi ya fedha, mpunga. Si unajua mpunga?
Naujua. Naujua.
Uko tayari?
Nitajaribu kama si.
Aya bana, usijaribu wewe jibu, mimi nakuaminia bana. Na ukishindwa nachukua kuku mmoja.
Hiyo haiwezekani.
Basi ukishindwa sichukui.
Haya.
Sawa. Swali letu linasema hivi: kati ya rukuu, kwenye rukuu na kwenye sijida, ni wapi mtu ananyosha kidole cha shahada?
Kwenye kurukuu.
Sheikh anasema, msikilize vizuri, unatazama hapa live bana. Unajua hivi ni vitu muhimu. Kwenye rukuu au kwenye sijida, ni wapi mtu ananyosha kidole cha shahada?
Kwenye ukuu.
Sheikh Rashid sio? Anasema kwamba kwenye rukuu ndipo unanyoosha kidole cha shahada. Kwanza unajua rukuu ni ipi Sheikh? Rukuu, rukuu, rukuu. Rukuu bana. Rukuu, rukuu. Mbona kama una nguvu? Simama, simama bana. Simama, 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 simama. Simama, simama, simama. Ile gazeti lako tuliweke hapa, njoo sogea hapa mbele. Afu unaonekana mtu wa mazoezi bana, unafanya mazoezi?
Hapana.
Ufanye hata kidogo.
Yes, fine.
Ngoja nikutest. Twende chini, twende chini, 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 afu turudi juu, juu, juu bana. Wewe kweli mtu wa mazoezi. Sasa ndugu yangu, umesema kinanyoshwa kwenye rukuu, sio? Sasa bana umekosa. Kwa hiyo itabidi mimi nichukue kuku.
Hapana.
Sasa sikiliza. Jibu ni kwamba ni kwenye sijida, sawa? Kwenye sijida Hautoi shahada, haunyoshi kidole cha shahada wala kwenye rukuu. Isipokuwa jibu ni kwamba kwenye atahiyatu ndio unafanyaje?
Nanyosha kidole.
Unanyoosha. Sawa sawa. Tazama Kishki TV utapata kujua mambo mengi. Ndugu zangu mnaonitazama, mpenzi mtazamaji, naenda hivyo hivyo. Ba subiri. Subiri. Hapa kuna ule usemi watu mtaani wanasema, mpenzi mtazamaji, dua yako. Jamani, assalamu alaikum. Vipi hali Sheikh? Wazima? Sheikh njoo njoo bana. Vipi? Mambo umekunja mbavu kabisa Sheikh. Geuka huko eh?
Sielewi. Sielewi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Vipi hali?
Salama.
Bana nimekuona unazuia mtu hapo. Oh.
Ah, sio mimi.
Eh? Kwema lakini.
Fresh.
Naitwa Ismail Mohamed kutokea Kishki TV. Sijui mwenzangu naitwa nani?
Habibu Mgala.
Habibu mwenyeji hapa hapa.
Eh.
Angalia huku bana, kamera inakumulika.
Hata mimi mara yeye sijui hata kieleza.
Atuongelea wewe tuliza kwanza pressure.
Eh.
Si unaona mashallah. Sasa kipindi hewani ni Street Dawa.
Nakusikiliza.
Unaulizwa swali ukipata bana unapata zawadi. Sawa sawa. Ukishindwa ule ugomvi unaendelea nao wewe.
Sawa.
Uko tayari kwa ugomvi?
Ugomvi gani sasa?
Sule ulikuwa unaendelea hapa.
Ah, mimi sijaendesha ugomvi.
Shehe unamwona shehe alivyotuna anakusubiri hapo ukishindwa.
Eh, namsikiliza.
Sawa. Sasa ni hivyo.
Eh.
Swali letu linasema ni wakati gani au kwenye rukuu au sijida ni wapi mtu ananyoosha kidole cha shahada? Kwenye rukuu au sijida ni wapi mtu ananyoosha kidole cha shahada?
Eh. Bora sija.
Twende chini, twende chini kwanza. Wewe mtu wa mazoezi bana, twende juu chini, juu chini.
Haya, anza anza.
Twende 1 2 3.
Anza nikufuate sasa.
Bana, bana ngoja.
Wewe anza nikufuate.
Si hivi chini.
Anza nikufuate.
Update hapa na update jamani, msimcheke bana. Haya mambo takuita wewe afu tuone kwenye rukuu au kwenye sijida ni wapi mtu ananyoosha kidole cha shahada? Ukijibu bana hapa kuna fedha
Da. Anapo kwenye sijida.
kwenye sijida. Bana, uhakika upo?
Eh, upo.
Fedha ipo hapa.
Sawa.
Hapa kuna watu wengi wanakutazama, wajulishe. Ni kwenye sijida au kwenye rukuu?
Kwenye sijida.
Kwenye sijida. Mpenzi mtazamaji wa Kishki TV, umemsikia hapa bwana nani?
Habibu.
Bwana Habib, jina zuri kabisa. Anakwambia kwenye sijida ndipo unanyoosha kidole cha shahada. Bana wewe umekosa. Sasa mimi namchukua huyu mwamba aliyokuwa anamuondoa mtu aje ajibu. Ujue sio mwamba tu kwenye ugomvi, hadi mambo haya yuko vizuri. Sheikh njoo bana. Usikimbie bana, usikimbie, njoo njoo. Njoo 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 bana. Njoo bana, unataka kimbia nini bana? Uko live Kishki TV. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Vipi hali Sheikh?
Salama kabisa.
Mzima Sheikh?
Alhamdulillah.
Sheikh bana, kulikuwa kwema hapa, nimekuona unamvusha mtu kwenye maji, nilikuwa nakuja lakini nafsi nadunda, alafu ulivyojaa hivyo Sheikh, balaa tupu.
Amsha amsha za kijiwe hizo.
Kumbe ilikuwa mshamsha. Basi mtatufanya wateja hata tukimbie hivyo.
Kama una ubavu lazima ukimbie.
Lakini sisi tupo tayari Sheikh. Wewe mwenyewe si unaniona mimi mwenyewe.
Naam.
Sasa hewani kipindi ni Street Dawa, maswali mtaani. Kama nilivyojitambulisha awali, mimi ni Ismail Mohamed. Wewe nani kwa faida ya mtazamaji?
Hamud Saidi.
Hamud Said. Swali letu linasema hivi: kati ya kwenye rukuu na sijida ni wapi mtu hunyoosha kidole cha shahada?
Kwenye rukuu.
Ndugu Hamudi, yule bouncer wetu aliyokuwa anamuondoa mtu akiwa hataki mchezo, anakuambia kidole unanyoosha kwenye rukuu. Bana, una uhakika?
Naam.
Sheikh anasema ana uhakika. Hebu ngoja wewe wa pili, ngoja nikusanye mwingine wa tatu. Ustadh Maalim, Sheikh, njoo kidogo bana. Tafadhali njoo bana kidogo tupate kipindi. Njoo ustadh. Njoo bana, acha Sheikh, muogope Allah Sheikh. Njoo hapa karibu na mashehe zetu. Njoo karibu na Sheikh Mudi. Salamu alaikum.
Wa alaykum salam.
Tazama kamera huko. Naitwa Ismail Muhammad kutokea Kishki TV. Sijui unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Sefu Ahmad Ali.
Sefu?
Ahmad Ali.
Sefu Ahmed Ali, mashallah. Wewe nimekuona, nimeona hikma yako inatumika wakati ugomvi unaendelea. Sasa kipindi hewani ni Street Dawa, maswali mtaani. Unauliza swali, ukipata bana unapata zawadi. Ukikosa mimi nanyoa ndevu hizo.
Ukipata zawadi, ukikosa ananyoa ndevu.
Inategemea na swali lenyewe.
Basi hamna ndevu bana, sinyoi shekhe. Tunaelimishana. Sasa swali letu linasema hivi. Kati ya kwenye rukuu na sijida ni wapi mtu ananyoosha kidole cha shahada?
Kwenye sijida.
Shekhe nani?
Seif Ahmed Ali.
Sheikh Seif Ahmed Ali. Njoo bana, njoo bana. Wote mashallah, ndevu zimekubali. Huyu shekhe akasema kwenye rukuu. Wewe unasema kwenye nini?
Sijida.
Kwenye sijida. Bana, uhakika wa jibu lako unalo?
Sio napomaliza sijida ya mwisho ile ndo na.
Sikiliza swali linasema hivi. Kati ya kwenye rukuu na sijida, wewe ulisema nini? Yako ulisema rukuu, sio?
Ndio.
Sheikh akasema sijida, si ndio?
Si baada kumaliza ile sijida ndo nanyosha kidole.
Sikiliza kwanza.
Kwenye sijida ndo nanyosha kidole.
Nisikilize. Kati ya kwenye rukuu na sijida, wapi unanyosha kidole? Umetujibu, umetuambia kwenye sijida. Au unakosea mashe? Si ndio kajibu hivyo? Huyu shekhe akasema tunanyosha kwenye nini? Kwenye rukuu. Sasa mimi natoa jibu kwa faida wote, mko tayari? Wote wamekosa zawadi. Wewe najua nataka nikuulize lakini ushajua jibu. Masheikh wangu, kwenye rukuu hautoi, haunyoshi kidole cha shahada ukiwa umerukuu hivi, sawa? Na ukiwa umesujudu pia hakuna shahada. Shahada inasomwa kwenye atahiyatu. Kumbe unajua maana hiyo isipokuwa
Sasa ungejibu hivyo, wewe ungesema umekosea nako kwa sababu
si kweli, si kweli. Ulitakiwa useme tu kwamba hakuna kunyoosha kidole cha shahada kwenye rukuu wala kwenye sijida, si ndio hivyo?
Naam.
Kwa hiyo kwa mantiki hiyo unamwambiaje kijana anayekutazama hivi sasa kupitia Kishki TV?
Vijana swala imepita kushoto. Kwa hiyo kidogo tujitahidi.
Mtu sauti unaongea pointi sana.
Vijana swala imepita kushoto, kwa hiyo tujitahidi kidogo turudi kwa Mungu.
Turudi kwa Mungu. Aisha.
Kazi na muda wake na swala na muda wake.
Basi shekhe, shekhe, wewe umenikimbia wewe bwana. Wewe bwana umenikimbia bwana. Hujajua hata jibu likoje. Nsubiri hapo nikupe faida bwana. Hata jibu lenyewe hujalijua shekhe, umeondoka. Mimi nataka nikupe jibu bwana. Unasema?
Jibu nishalijua.
Hebu sema jibu nini?
Jibu ile si nini umesemaje kwanza swali lako uliza tena?
Si unaona sasa bwana wewe una mikwara mimi. Nimesema kati ya kwenye rukuu na sijida ni wapi unanyoosha kidole cha shahada?
Pale hamna sema kutoa shahada.
Sasa umeona unatoa shahada kwenye nini?
Wakati wa mwisho kimaliza kuswali pale Atahiyatu.
Kwenye atahiyatu. Kwa hiyo ulikuwa umekosa, si ndio?
Mwanzo nilikosa.
Sasa
Swali la nyuma nilitukiza. Sasa wewe kama yani sasa mkute mtu kalala umwamsha funguze swali.
Wewe ulikuwa umesimama kabisa.
Sawa, kiko kuliko kwenye ugomvi pale.
Kwa hiyo ulikuwa akili yako imeelekea kwenye ugomvi.
Kwenye ugomvi.
Mpenzi mtazamaji, nikumbushe jina lako.
Habib Bakari Mgala.
Habib Bakari anasema yeye swali alikuwa analijua isipokuwa tu akili yake ilikuwa imeelekea kwenye kuamua ugomvi, ndio maana. Ila kwa mara nyingine tena tukutembelea bana utajibu, si ndio?
Hamna shida.
Inshallah. Au nikupe swali la ziada?
Twende.
Ila upendeleo tu. Ukijibu unanipa lift.
Sawa.
Sawa. Nguzo za Uislamu ni ngapi?
5.
Umepata, nipe lift. Nipe lift twende pale kwenye kijiwe kile. Mpenzi mtazamaji, napewa zawadi yangu kwa hiyo kupata. Bata taratibu barabara hizo. Si unaona mpenzi mtazamaji bwana, hivi vitu, huu ndo dereva Habib bana, dereva makini kabisa, mujarab kabisa. Twende hapa. Mpenzi mtazamaji, tunaendelea mguu kwa mguu. Bana, mbona mnakimbia? Asalamu alaykum. Vipi hali? Shaka unaniona mimi bana, unasha pikipiki nataka kula kona bana.
Nakuona. Hapana.
Naitwa Ismail Mohamed kutoka Kishki TV. Sijui mwenzangu naitwa nani?
Mimi naitwa Ismail.
Wajina. Hem, nipe mkono bana. Majina ya Ismail anaga jambo dogo bana. Ngoja nisimame upande huu bana. Kidogo bana.
Mimi boda boda nimewahi.
Kidogo bana.
Nawahi kidogo.
Hapa bana kipindi hewani Street Dawa. Unauliza maswali. Sikiza kwanza. Ukijibu unapata fedha. Ukikosa sikucheleweshi utawahi. Sawa bana.
Mimi naomba nikose. Mimi naomba nikose.
Kwa nini ukose bana? Swali lenyewe rahisi Ismail.
Uliza.
Usiniangushe wajina. Swali letu linasema hivi. Kati ya kwenye shahada na sijida, kati ya kwenye sijida na rukuu, kati ya kwenye sijida na rukuu, ni wapi mtu unyoosha kidole cha shahada?
Kwenye sijida.
Ismaili wa jina, huna jambo dogo. Kati ya kwenye sijida na rukuu ni wapi mtu hunyoosha kidole cha shahada?
Nimechemka.
Mbona mara kwanza umeniambia kwenye sijida, mara pili nimechemka.
Nimechemka.
Kwa hiyo sasa ngoja basi nikupe jibu bwana, mbona unataka kunikimbia?
Nipe jibu.
Nikupe jibu zawadi gani umeniandalia? Mimi nilikuwa nimekuandalia fedha.
Mimi sina zawadi yoyote shehe.
Basi kwa kuwa wewe wajina nakupa jibu kama siri. Jibu lake ni kwamba bana, shahada, kidole cha shahada kinanyoshwa kwenye atahiyatu.
No.
Ushanielewa? Kwenye sijida unyoshi kidole wala kwenye rukuu. Umenipata bana?
Sawa.
Hapo si tumeenda sawa?
Tumeenda sawa.
Bana sema hata asante nimekupa elimu.
Asante, asante.
Unamwambiaje kijana anakutazama hivi sasa? Kishki TV iko live. Anakutazama. Unamwambia nini kuhusu umuhimu wa kusoma dini?
Umuhimu upo. Maana ukimu misingi yake ipo. Kama ukisoma ina maana unakuwa unazingatia. Kama mimi hapo umeuliza swali hilo, ina maana ningekuwa nafahamu kila kitu.
Ila kuswali si una swali.
Kuswali na nitaanza kuswali.
Basi anza mapema, sawa? Mpenzi mtazamaji, hivyo ndivyo bwana Ismaili anaondoka, manake ana haraka, si una haraka bana? Bwana kimbia bana. Ngoja tuendelee kuingia huku. Ndachaka, salamu alaykum. Vipi hali?
Hali mzuri.
Soda hiyo.
Soda ndio.
Niagize au?
Wataka unywe au ufanyeje?
Ndio nini wewe sasa soda kwani ya kupambia maua shekhe? Si hakuna bana.
Basi sawa, agiza bwana.
Haya, mimi naitwa Ismail Muhammad kutokea Kishki TV. Sijui mzee wangu naitwa nani?
Naitwa Rajabu Hassan Mwago.
Rajab Hassan, jina kubwa hilo. Sasa kipindi hewani Street Dawa, unaulizwa swali.
Naam.
Ukipata unapewa zawadi. Ukikosa bana mimi sichukui hii soda. Isipokuwa naagiza nyingine utalipa wewe. Sawa? Ukikosa naagiza utalipa wewe. Isipokuwa ukipata mimi nakupa zawadi ya fedha. Uko tayari bwana?
Inshallah.
Swali letu linasema hivi. Kati ya kwenye rukuu na sijida ni wapi mtu hunyoosha kidole cha shahada?
Kwenye nani kwenye siji kwenye
Mkuna kwanza soda, kuna soda, kuna soda. Kuna soda ili koo ijichaji sauti kidogo ndo. Piga vitu bana.
tahiyatu bwana.
Piga kwanza soda sasa usuna Haya, toa jibu sasa kwa sauti, kwa kujiamini.
Shahada kwenye tahiyatu.
Kwa hiyo kwenye rukuu usome.
Kwenye rukuu hamna
Kwenye sijida usome.
hamna kwenye tahiyatu.
Unasoma wapi? Takbir.
Amin ya Rabb.
Takbir mashe. Sasa wewe mzee wangu mzee Rajabu umepata. Na kama nilivyokuambia Kishki TV hatuna longo. Ukipata unapewa zawadi. Kwa hiyo mimi nakupa zawadi yako hapa hapa, sio hata sijui hapa hapa, uko tayari kuipokea au nikakupea pembeni?
Inshallah amin. Hata baba sawa.
Haya. Haya bana, zawadi inakuja hiyo. Chukua hiyo. Leta nikushikie soda bana. Msome imeandikwaje? Kabla hujafungua, inyoshe, nyoshe. Nyosha bana, fungu inyoshe hivi. Geuza. So imeandikwaje?
Kishki.
Kishki TV, nuru ya dini.
Nuru ya dini ya Uislamu.
Hapa soma.
Nuru ya dini yako.
Sasa fungua ndani, fungua ndani. Watu waliopo hapa, we sababu wewe unaendesha boda boda bana.
Inshallah.
Na mpaka sasa hivi unaona mvua mvua hii mpaka sasa hivi mbeba kichwa kima. Toa bana, toka utoe bana.
Inshallah, ngoja tutoe tuangalie.
Toa sauti sasa hata
Nimeona bwana. Jazakallah.
kuna shilingi ngapi?
Nilipata 5,000 inshallah. 5,000.
Hiyo ndogo hiyo.
Kubwa sana sasa.
Sasa baada ya kujibu nini?
Baada ya kujibu swali sahihi.
Shusha kwanza kwa soda, shusha. Piga soda bana. Piga tena, piga tena. Wajua umuhimu vijana wa kusoma. Sasa unamwambiaje kijana anayekutazama hivi sasa nyumbani? Unatazamwa live.
Vijana wanatakiwa wasome na tena waswali wajue dini yao inavyokwenda.
Kuna mtu hapa anaongea anasema huyu mzee bana alikuwa hajui isipokuwa hiyo soda ndio imemsaidia kweli.
Kweli si kweli hivi.
Mpiga tena ile ahisi wivu, piga soda. Piga soda Sheikh. Asa mimi nakupa zawadi maalum kutokana na wewe ni mzee wangu. Msalimie Sheikh Kishki.
Salamu alaykum wa rahmatullah.
Anakutazama hapo juu.
Sawa, salamu alaykum.
Kama una neno lolote la kumwambia mwambie.
Neno la kumwambia bwana mimi sina, ila mimi nampongeza kwa jitihada yake hii aliyoifanya. Nzuri, maana yake itahamasisha vijana watapata kuelewa na wao.
Kwa hiyo mimi soda napata sipata? Vijana watapata soda?
Vijana
Au wapambane na hali zao?
Vijana pambane na
Basi malizia hiyo soda, malizia tuondoke bana. Acha nikupe ulinzi vijana sio akakusumbua. Wewe malizia tu soda. Isi mara moja tu mzee Rajabu bana. Mbona angusha? Mpenzi mtazamaji, hivi ndivyo mshindi wetu akiwa kwa kipindi cha leo ni mtu mmoja tu, wengine wote wamechemka. Huyu bwana njoo njoo. Wewe unaonyesha uko vizuri bana. Njoo, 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 unakimbia wapi bana? Njoo huku bana. Njoo bana. Haya, asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Vipi hali?
Safi shehe.
Tazama kamera sasa. Wewe si boda boda?
Ndio, ndio.
Usalama muhimu. Si unaona hata pale kija. Umeona hausikii maumivu, si ndio?
Ndio, ndio, ndio.
Sasa kipindi hewani ni Street Dawa.
Ndio.
Lakini jibu si umelisikia hapa?
Ah, ndo nimefika hivi.
Kweli hujasikia jibu?
Eh, sijasikia.
Kama jibu umelisikia bana, mimi nakunyang'anya pikipiki.
Ah, sijalisikia.
Sasa kipindi hewani ni Street Dawa. Unaulizwa swali, ukipata bana unapata fedha. Ukikosa siondoki na hili. Sawa bana? Ile element mimi nimeshika element au kichwa chako hichi?
Ndio, elementi.
Kwa nikipiga hivi?
Eh.
Kumbe inafika ndani. Mimi naitwa Ismail Muhammad, wewe unaitwa nani?
Naitwa Abdurrahman bin Alfu.
Abdurrahman bin Auf.
Yes.
Jina kubwa sana hilo, jina kubwa. Nikuuliza swali letu hili hili au la kuhusu huyo wa jina wako?
Ah, sijalijua ile swali uliouliza mwanzo.
Mbona umefunia? Basi haya, ngoja. Naona unajiwekea ulinzi kabisa, maana fedha nyingi. Shusha tu. Sasa swali letu linasema hivi. Kati ya kwenye rukuu na sijida ni wapi mtu ananyoosha kidole cha shahada?
Kurukuu na sijda.
Kati ya kwenye rukuu na sijida ni wapi mtu ananyoosha kidole cha shahada?
Kwenye kurukuu.
Labda litakuwa linakutia joto, ili ngoja nilifungue. Pandisha juu, linatia joto?
Hapana, hapana.
Au zito zito. Basi lifungue bana. Inaweza kuwa linakushinda usahau kujibu. Leta nikubebe bana. Zito hilo dude linafanya mpaka maalumati na ni wapi, kwenye rukuu au kwenye sijida?
Kati ya kurukuu na
Kwenye sijida ni wapi mtu nyoosha kidole cha shahada?
kwenye kurukuu.
Sheikh nani?
Sheikh Abdurrahman bin
Sheikh Abdurrahman ibn Auf baada ya kuona vitu haviji akaamua alivue ili dude. Na baada ya kulivua ametuambia kwamba kidole cha shahada kinanyooshwa kwenye nini? Hem, nikumbushe, nishasahau.
kwenye kurukuu.
Kwenye kurukuu. Najua mpenzi mtazamaji ulikuwa ufahamu, lakini Sheikh Abdurrahman ibn Auf amekwambia hilo. Sasa na mimi kwa niaba yako mpenzi mtazamaji naomba nimpe jibu, na mimi nikupa jibu ili naondoka nalo bwana. Sawa? Asante. Sasa jibu linasema hivi kwamba kwenye rukuu hamna kunyoosha kidole cha shahada, na kwenye sijida pia hunyoshi. Kidole cha shahada kinanyoshwa wapi? Njoo mzee, msikie mzee Rajabu. Njoo njoo bana. Mzee Rajabu mwambie bana kinanyoshwa wapi?
kanaonyesha kwenye tahiyatu.
Mzee anaitamka Kiarabu kabisa. Mzee wewe umekaa Misri nini?
Mimi sikukaa, lakini Qur'an tunasoma.
Umesoma? Umemsikia unanyosha kwenye nini?
Kwenye tahiyatu.
Atahiyatu. Oh, sasa hapo umepata elimu ya bure. Bana, asante kwa element, nitajitahidi ninunue boda boda. Haya bana, tutaonana. Haya majaliwa. Mpenzi mtazamaji, nikiwa maeneo haya ya Kibada. Sogea bana, si ushanipa? Kuna wasiwasi. Acha, mpenzi mtazamaji unayenitazama popote ulipo duniani, mtangazaji wako Ismail Mohamed, nikiwa nimepata zawadi ya element kutoka kwa bwana nani ule? Anaitwa nani tena jina lake? Baada Abdurrahman bin Auf ameniachia bwana ilidubwasha, na nitafanya mpango pia ninunue pikipiki kwa sababu nishapata. Ulikuwa nami mtangazaji wako Ismail Mohamed pamoja nikiwa na kameraman wangu Bana Khatib, tukiongozana sambamba na director wetu wa leo na kameraman wetu Yasin Buko. Wote ndio waliotuwezesha kuonekana katika muonekano huu mzuri kabisa, muonekano angavu kabisa wa HD. Ulikuwa nami katika maeneo haya ya Kibada, Maeneo ya Kigamboni, na hatimaye leo tumepata mshindi alikuwa ni mmoja, wengine wote wamelala chali, lakini kupitia Kishki TV wameweza kujifunza mambo mbali mbali. Nikukumbushe tu, mwisho wa kipindi hichi ni maandalizi bora kabisa ya kipindi kijacho. Asante nyingi na shukurani zije kwako mtazamaji ambao umeacha muda wako na kututazama popote ulipo duniani. Nikwambie tukutane kwa muda mwingine tena, mara nyingine tena, kipindi kingine tena, nikiwa na element langu. Wassalamu alaikum.
Kishki TV, nuru ya dini yako.